Kama nilivyokujuza, tutazungumza na watu ambao wamefika hapa, lakini nimetoka kuambia kuwa watu wametoka katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine mengi kwa ajili ya kuja kuwafariji mayatima. Pembeni yangu hapa ninaye mama yangu ambaye naye pia tutakuja kuzungumza naye kuweza kufahamu kilichomsukuma mpaka yeye kuweza kufika hapa. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Hongera sana kwanza kwa kuweza kufika.
Asante.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Salma Suleiman Yange, natokea Misufini, Morogoro mjini.
Na umetokea Misufini, Morogoro mjini.
Ndio.
Mwaliko huu ulioupata, nini ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua kuja?
Kwa kweli nimesukumwa kwanza hili neno watoto yatima, kwa kweli huwa linanipa huzuni sana. Kwa hiyo niliposikia tu yatima, kwa kweli nilisukumwa moja kwa moja.
Kwa jicho lako na watazamaji watoto yatima?
Watoto yatima na watizama kwa jicho la pili. Mara nyingi na watizama kwa jicho la pili kwa sababu yatima ni mtoto ambaye hana mzazi aidha mmoja ama wawili. Kwa hiyo najua wanakuwa wako kwenye mazingira gani. Kwa hivyo nafahamu jinsi gani yatima wanavyosononeka kwa kukosa mzazi mmoja ama wawili. Kwa hiyo huwa nawaangalia kwa jicho la huruma sana hawa watoto yatima.
Darusauti kupitia Abdulhamid Fanani wameanzisha initiative hii ambayo pia inahitaji muendelezo ili kuonesha kile ambacho kimeanza, basi kinahitaji kuweza kuendelewa. Ukiwa kama mama ambaye pia una watoto, lakini pia kuna watoto wenzako ambao unawaona, kuna leo kuna kesho watoto wako pia watakuja kuwa yatima pia. Kipi ambacho umepanga wewe katika kuhakikisha kuwa initiative hii inaendelea, lakini pia inakuwa ni endelevu na baadaye inakuja kuwa na msaada mkubwa katika jamii?
Kitu ambacho nilichopanga ni kwamba nitawasikiliza jinsi gani wana uhitaji na kuwasaidia kwa kiasi ambacho nitajaliwa.
Neno lako kwa watu ambao wanakuwa hawana ile mioyo ya kuwasaidia mayatima na wanachukulia tu kuwa kila mtu anang'ang'ana na familia yake, lakini hawaangalii familia ya mwenzake, angalia yatima. Neno lako ni lipi kwao?
Ni kwamba tuwe makini sana na hii yatima, kwa sababu hata wewe kesho watoto wako wanaweza kuwa yatima pasi wewe kujua, kwa sababu hii ni kazi ya Allah, anamchukua mja wake wakati wowote. Kwa hivyo tuwe makini sana kwamba hata wewe kesho watoto wako wanaweza kuwa yatima.
Nikushukuru sana.
Asante sana.